Wa Mji wa MBulia, ninawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nimeokoka, nampenda Bwana Yesu. Sikusaliwa nikiwa nimeokoka, nilisaliwa nikiwa mwenye dhambi na nikapenda uovu, nikautamani sana. Lakini siku moja ikawa ni mchana, mchungaji mmoja akaja kwa mlango wa pili pale, Luka mlango wa pili na ule mstari wa 43. Nikamstari kamoja tu nataka niwaambie kitu, alafu tutaenda manyumbani. Haleluya. Alafu tutakuwa nikiunganisha na kitabu kingine ambacho kiko kinaitwa Revelation ama Ufunuo wa Yohana. Haya maana niunganishe, ijapokuwa ukiangalia kwa macho ya nyama hayaendi sawasawa, lakini Bwana atusaidia tupate ufunuo na Mungu wa mbingu atatubariki. Haleluya.
Amen.
Weza kulisomea Luka ule mlango wa pili na mstari wa 43.
Luka mlango wa pili mstari wa 43. Neno la Bwana linasema, na walipokwisha kuzitimiza siku,
Na ilipokwisha kutimiza siku,
wakati wa kurudi kwao,
wakati wa kurudi kwao,
yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu.
yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu. Haleluya.
Amen.
Yaani silikuwa ni desturi za wazazi wake ama wazee wa kwao ama watu wa ukoo wa kwao, ilikuwa ni desturi yao. Zilipotimia siku, yaani ilikuwa imefikisha miaka 12 hapo, walikuwa kila wakati walikuwa wanaenda wapi? Hekaluni kule Yerusalemu. Ilikuwa ni desturi yao. Lakini siku hiyo wakaenda, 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 lakini walipokuwa wanatoka Yerusalemu, maandiko yanasema wakawa wamemuacha Yesu Kristo kule Yerusalemu, lakini hawakujua. Haleluya. Waliondoka tu wakidhani wako pamoja na Yesu Kristo. Walipokuwa wameenda siku mbili tatu, wakaangalia wakuta mtoto ambaye ni Kristo ameachwa, yaani hayuko pamoja na wao. Wakatambua ya kwamba Kristo hayuko. Ule mtoto anatajwa ni Yesu Kristo ambaye leo tunasherehekea kuzaliwa kwake. Haleluya.
Amen.
Hao wapendwa wakawa wameenda kama ilikuwa desturi yao, kama zimekuwa desturi kila tarehe 25 Disemba tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Wao walikuwa desturi kwenda wapi? Yerusalemu, hekaluni kuabudu. Sasa siku hiyo wakaondoka, na walipokuwa wakienda njiani wakakuta kwamba mtoto hayuko katikati yao. Wakaangalia kwa marafiki zao na kwa jamii zao, hawakuweza kumpata Yesu Kristo, lakini wakaamua kurudi wapi? Kanisani kule Yerusalemu. Walipoenda Yerusalemu, maandiko yanaambia kwamba wakampata pale ameketi na wazee, wakimuuliza maswali, akiwajibu kwa njia ya hekima na ya kipekee. Haleluya! Huyu ni mtoto Yesu Kristo ameachwa hekaluni, akaachwa kanisani Yerusalemu. Hawa wazazi wake na huyu babake na watu wa kwao, mango zake, wakawa tayari wamewacha pale kanisani. Kwa hivyo nataka kuongea kitu kutokana na hayo maneno ambayo nimeyasoma siku za leo. Tunajua kwamba Kristo amezaliwa katika maisha yetu, lakini hatupasa wapendwa, tutembee na Yesu siku zote za maisha yetu. Si kuongea ya kwamba sikuwa na wokovu wa Jumapili, sikuwa na wokovu wa siku ya sikukuu. Nataka ona wokovu wa milele. Haleluya! Kwa hivyo mpendwa, imefika wakati ujue kwamba unahitaji kutembea na Bwana Yesu siku zote za maisha yako, ili ukapate kufanikiwa katika maisha yako yote. Hao wakamsahau, lakini ashukuriwe Mungu, walitambua wamemwacha Bwana Yesu mahali hayuko katikati yao. Je, jiulize katika maisha yako, je, Yesu yuko pamoja na wewe ama Amekuacha ama umemwacha? Hiyo ni swali nataka ujiulize katika moyo wako. Je, Kristo uko pamoja naye ama umekwisha kumwacha? Hiyo ni swali nataka ujiulize katika maisha yako. Je, Kristo ako pamoja na wewe? Maana mahali popote alienda alitenda mema. Haleluya! Akaenda katika mji mmoja kule Filipi akatenda mema. Haleluya!
Amen.
Mahali popote Yesu Kristo alienda alitenda mema. Yeye ndiye yule jana, leo na hata milele. Kwa hivyo ni ombi langu jioni ya leo ukapate kujua kwamba tembee pamoja naye, uwe pamoja naye siku zote za maisha yako, ili ukaweze kuwa salama katika maisha yako. Watu ambao wanasema wameokoka, Bwana amewaokoa, walimchukua Yesu wakamuhifadhi katika mioyo zao, ili akaweze kuharibu kazi za ibilisi ambazo ziko ndani yako. Unaweza kujizuia kusema, je, nitafanya nini niache kulewa? Kila unahitaji si kitu kingine, weza kusema utajizuia. Yeye alidhihirishwa ili aharibu kazi za ibilisi, ataingia katika maisha yako na ataharibu kila kazi za ibilisi. Haleluya!
Amen.
Ataharibu kazi zote za ibilisi. Umeshindwa na kujizuia na ulevi, akiingia kwako, ayo madhabahu ya kwenyu ya ulevi atapomoa, atafunja, maana hizo ni kazi za ibilisi. Haleluya!
Amen.
Ataharibu mwana wa Adamu, ataharibu Yesu Kristo, maana ameingia moyoni mwako, na mahali popote aliingia alitenda mema.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Akaingia wakakuta watu ni wagonjwa, kama vile mwimbaji ameimba hapa, macho yametimbuliwa, njoo uingie. Haleluya!
Amen.
Akaenda akakuta wagonjwa wamelala, wanangojea macho yatibuliwe, kama vile ilivyokuwa ni desturi yao ya kuwa malaika akitoka juu mbinguni akichukua yale maji, mtu wa kwanza kuingia alikuwa anaponywa. Yesu akaingia katika ile mbirika akakuta mtu ako mahali pale, ako na hawezi. Yesu akamuuliza, wataka kuwa mzima? Yule mtu aliamini Bwana Yesu, akaamini maneno ya Yesu ya kwamba nichukua godoro nitapona, na akapona. Haleluya! Magonjwa si sehemu yetu, magonjwa si sehemu yetu.
Oh yes.
Magonjwa ni kazi za ibilisi, magonjwa ni kazi za shetani, magonjwa si sehemu yetu.
Oh yes.
Hiyo ni pando ambayo Mungu hakupanda kwa miili yetu. Mungu hakupanda magonjwa katika miili yetu.
Oh yes.
Hiyo ni pando ambayo ibilisi amepanda. Walipokuwa nayo pale hekaluni, walipata.